Kuambia ule mjumbe ameweka mswada ya rais kwenda Kisii. Rais huwezi mpangia akienda mahali popote. Zile siku amedecide kukaa huko, hata kama ni kasehemu kidogo, ako na hiyo freedom, akimbizwi. Yeye ndiye anaongoza na hata Kisii ni kwake, vile tunaongea saa hii. Nikurudi kwa ndoa ya ODM na UDA. Unajua wale wa bunge sana sana wale wa upinzani maombi yao iko hivyo, but nataka niwaelezee ya kwamba kila nyumba lazima ikuwe na msoso na lazima kuongea itokezee ndio waelewane. Kulingana na ndoa ya UDA na ODM, sidhani kama mtaimaliza vile mnafikiria, sababu ukiwa kwa nyumba na ukiwa unafinyika kwa ile hali hauongei, right zako hazitajulikana, utadhulumika. But kitu poa ya kwamba mrengo ya ODM kuna mahali wamefinyika na wametokezea na mambo wange inasoloviwa. So for the time being hiyo issue itakuja kuisha. Na niulize wale wanasema kwamba ODM imeisha, ndoa imeisha. Je, imagine kama ni wewe na unataka kutoka, si lazima ukuwe na mpangilio, unatoka na unaenda wapi na mahali unaenda kumekaa namna gani? Huwezi toka tu kikafula na mahali unaenda huoni hakuna jambo lolote linaweza kusaidia hiyo site. So mi namaanisha nikisema hivi, ndoa ya ODM na UDA iko na ita last, sababu
Siuitetee vile ya haiko, iko vile iko.
Sinajaribu kuelezea, wewe ndio usikii. Wewe unataka kunirejea niongee. Nilikuwa namaanisha hivi, hiyo ndoa iko problems zenye ziko rango lazima sikue anyway, lazima sikue, but the reality is ODM na UDA ndio wataform next government, na sisi tuko sure na hiyo, si ati tunapatisha. Tunajua kwamba serikali yenye inakuja itafomiwa na mrengo ya ODM na UDA.
Mrengo wako ni ODM ama ni UDA?
Uelewe kuna broad based government na hiyo inaunganisha ODM versus UDA. So nikiongea naongea nikijua kwamba mimi ni wa hiyo mrengo. So sisi hatuna shida na tuna wasiwasi yoyote, tunajua kwamba kulingana mikakati yenye tuko nayo na mikakati yenye imewekwa, obvious William Samoei Ruto, mimi sioni mpinzani. Mpinzani wa William Samoei Ruto hajajitokezea, na kujitokezea itakuwa late hours. Sababu for example, ile lap mnakimbia 100 meters ama mnakimbia 24 kwa uwanja, mtu ameenda misunguko mbili na we mwenyewe hata hujui utaanzia wapi, utaenda ufikie huyo mtu mpate kweli? Hiyo ni ngumu.
Na mheshimiwa, unasema ati hauoni mpinzani, na mimi niliona kiimbo tu kama waredi.
Sure. Ni wimbo tu ya kuimba tu ya kufurahisha watu wengine, lakini the reality hawana ile formula ya hiyo ikuwe really.
Swali ya mwisho alafu hawa waulize. Umesikia vile Gladys Wanga ametweet? Amesema kumbe Sifuna alikuwa anasema chenye anajua. Anamaanisha nini? Na ni party ni chairman wa ODM.
Mimi kulingana na mimi, mtu kama Gladys Wanga hastahili kuongea. Sababu gani? Ninapeana sababu zangu, si usikize kwanza.
Na alisema Arucho, na bado alisema hawajatoa.
Mimi nilikuwa namaanisha hivi, unajua
Oburu alisema.
kwenda kwa ndoa, Kwenda kwa ndoa lazima ukuwe na mikakati, na ile mikakati hao wenzetu walimess na kumess mahali walimess ndio hapa. Nakumbuka kuna certain time Winnie aliongea akasema hata kama ni kwenda kuungana hajakataa, Lakini tukae chini, tupange mikakati. Tukienda kwa meza, tukuwe na msimamo yetu. So kuna mahali penye Gladys Wanga wenyewe wamejikuta, na mimi naweza sema hivi. Gladys Wanga ile kitu iko tayari, yeye ako pale na wanajua broad base iliundwa na marehemu.
Ngoja ngoja.
Saa hizi hutasikia William Samoei akiongea, but the reality kuna kitu yenye imeonekana na kuna kitu yenye hatapendua. Mimi nikiongelea juu ya hawa Gladys Wanga,
Ngoja, kama hujaenda mbali, umesema Gladys Wanga astahili kuongelea ODM. Mlisema Sifuna astahili. Ambia hao wabunge nani anastahili kuongelelea ODM? Winnie aliongea mkakataa. Sasa hivi mnasema Winnie alikuwa na mikakati mizuri. Tuambie nani anaweza ongelelea ODM
unajua kwanza nimeongea hivi. Unajua kuna mahali unaweza chimesi upate kwa kona na kona ushindwe uamuzi. Sasa mahali Gladys Wanga wamefika ni either waendelee na hiyo safari, sababu akirudi nyuma hawatakuwa na nguvu, hata watajimaliza kwa ground.
kwa kona.
Sababu niseme hivyo, hiyo ground kwake huko. Nakumbuka wakati kitu imeongelewa, Lai aliongea huyu MCA, na ile outcome ilitokezea hata paka huko. Kuna baadhi ya watu wamesimama tayari wanasema kwamba chama ya ODM kuna vile vile ilikuwa kusukuma mtu anaenda kulingana vile chama imedecide. Waliambiwa for now hiyo mambo hatutaki, sisi tunataka kiongozi. Wakati waliongea hivyo, kuna watu walitokezea wakipinga hiyo, wakasema chama yoyote iko na uhuru ya kusimamisha mtu huko, lakini ile kitu wanataka hata kama independent, wanataka kiongozi.
Sawa, haya, wacha upate maswali. Ulikuwa na swali? Ah, uliza wewe, uliza swali.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza, nimesikia ukisema uko broad based. Sasa hapo kwa broad based hatuelewi unless utuambie saa hii ODM ikitoka kwa hiyo broad based, sasa vile wanaeleza wakitoka utakuwa side gani?
Wacha amalize hiyo kwanza.
Mimi kwa hiyo point ya mheshimiwa ameniulizia, uelewa kwamba before broad based mimi nilikuwa na msimamo yangu.
Kwa UDA.
Mimi nimesimama na Ruto tangu last election up to now, up to the end, mpaka amalize term yake ndio nipige calculations. Ni nani atakuja 32.
Na asipomaliza
Unajua ukienda mawindoni, unajua Kenya ni nchi ya demokrasia, si tunaenda compete na wako na haki hata hawa kama wanaweza chukua.
anaweza kosa kumaliza.
Kulingana na mimi, ni maoni yangu, mpinzani wa Ruto hayuko kulingana na mimi.
Haya, uliza swali mbunge.
Bunge, naomba kuuliza mheshimiwa swali. Mheshimiwa, habari yako?
Mzuri.
Unasomanga hizi Twitter zinawekwangwa kwa mitandao?
Aha, uliza swali, uliza swali.
Ndio nasema unasomanga Twitter hizi, yani vile wabunge wana tweet nini nini, vile wameongea, unasomanga hizo vitu?
Kusoma vitu napitia.
Umesikia kitu Winnie Odinga amesema siku ya leo?
Sijafikia hiyo, lakini huwa napitianga na huenda nitakutana nayo.
Naweza kukuambia vile amesema ama?
Kusema ni free, unaweza ongea. Unajua ni politics.
Okay, Mheshimiwa Spika, Winnie Odinga amesema hivi, aliwaambia na hawakusikia. Saa hii Winnie Odinga ametweet akisema hivi, Mheshimiwa Spika, niliwaambia na wakasema mimi na installed chama, lakini saa hii bila tunaongelea hivi, ODM haina party, iko partyless now. Vile anaongea Winnie Odinga, ile tweet ameongea saa hii, amesema sababu zenye amesemea hivyo ni zile amesema hata zoning vile imefanywa hakuna mahali ODM imeachiwa, hati hapo Unyanyi mtaweka mtu kama ni Luo Nyanza hapo tayari mtu anawekwa kwa wa ODM, lakini wamefield candidate ya nini sio UDA, independent amewekwa, lakini wa UDA ako tu hapo kama Kidero anaongoja tu Gladys Wanga, amejipangwa na serikali imempanga. Sasa hiyo ndio unaona kina Gladys Wanga wanalia, na kuna watu waliuliza, mheshimiwa, nilisikia ukisema mediocrity. Unajua wakati Sifuna alisema mambo ya mediocrity, hakumaanisha ati mediocrity sio kutukana mtu. Alisema yani ni kama useme huyu mtoto yako ako below average. Sasa wabunge wamekuja wakisema mediocre. Sasa mumeona kufika leo Nadhani vile mmeona vile Oburu amejichanganya, mmeona ako below average. Vile Sifuna alikuwa anasema. So Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa mwenzangu, nataka ukanuze hiyo ya kwamba ile maneno Sifuna alisema mediocrity iko sawa ama haiko sawa.
Unajua, tukirudi kwa siasa kamili, unaweza tumia msemo yoyote ama lugha yoyote, siasa inakubali. But kusema sio imetendeka. Unaweza sema hivi na mambo iende tofauti, lakini kuongea, unaweza ongea lolote lenye limekuja kwa siasa, unaruhusiwa.
Sawa. Mwingine? Kuja, kuja.